Selous TV, tupo pamoja.
Kwa sababu kwanza kuna athari kubwa, magari huwa yanaanguka kwa sababu ya mashimo mengi katika barabara, hasa kutoka Njombe hadi Songea. Mashimo yako mengi sana barabarani na yanasababisha ajali kubwa sana. Alafu isitoshe kuna malori yanachukua makaa ya mawe. Alafu yanaenda taratibu hasa sehemu za miinuko na kwenye kona. Kwa hiyo hata magari ya abiria, mabasi yanaenda slow sana kwa sababu njia ni nyembamba. Hivyo tunaomba serikali tusaidie utengenezaji wa barabara, hata kupanua itasaidia sana miundombinu kuwa nzuri zaidi katika eneo hili.
Ni kati ya barabara ambazo zilijengwa siku nyingi sana na ni kati ya barabara ambazo kwa sasa zinabeba mizigo mingi na mizito, na kwa kweli Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni barabara ambayo imechakaa, imechoka sana.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, changamoto kubwa ya wananchi wa Madaba ni barabara hii ya kutoka Songea mpaka Makambako. Nishukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi ametolea maelezo. Na mimi Mheshimiwa Rais nakumbuka kwenye bajeti ya mwaka huu jambo hili tumelipitisha.
Nataka na mimi niwahakikishie tunaifahamu changamoto hii. Lutukila mpaka Songea kilomita 98 tutaanza kuzijenga mwaka huu. Lakini waziri wa fedha anayo maelekezo ya kutafuta fedha kwa ajili ya Lutukila kurudi sasa mpaka Makambako, kwa sababu kile kipande ndio kimeharibika sana. Kwa na mimi nilitaka nijiridhishe, nirudi kwa Mheshimiwa Rais nimwambie hali mbaya ya barabara ilivyo, tutaona namna ya kuongeza jitihada.
Selous TV, tupo pamoja.